Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. Leo kama unavyoona tupo kwenye mazingira tofauti kabisa. Naamini utajiuliza tupo wapi na tupo na nani. Hayo majibu yote ya maswali yako utayapata hapa hapa kupitia Simamia TV. Nikukumbushe tu kama mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu muda na wakati wowote. Leo tupo na Dokta ambaye ni Gresmus Ssebuyoya ambaye yeye ni daktari mkuu katika hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo. Tutaenda kuzungumza naye hapa kuhusiana na masuala mazima ya kiafya na mambo kama hivyo. Habari yako?
Nzuri, habari za mchana.
Salama. Ukianza kwa majina yako, ujitambulishe mwenyewe na cheo chako.
Mi kwa jina naitwa Dr. Gresmus Ssebuyoya, ni daktari wa binadamu, ni mganga mkuu wa hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo, lakini pia ni daktari bingwa wa afya ya jamii ambaye nimekuwa nafanya kazi kama daktari sasa kwa mwaka wa 14. Kwa hiyo ni daktari mwenye uzoefu mkubwa kwenye eneo hili la afya.
Sawa, una uzoefu mrefu ama wa muda mrefu sana kwa jamii ambayo ipo hapa katika wilaya hii ya Biharamulo. Naamini umeshuhudia watu mbalimbali, umeshuhudia pia majanga mbalimbali yamepita hapa Tanzania, hususan kama corona na mambo mengine. Ni magonjwa pia yalikuwa yanagusia moja kwa moja kwenye jamii. Nataka kujua kwa upande wako labda ni maradhi gani ambayo yamekuwa yanasumbua sana kwenye jamii ya hapa, tofauti na hayo ambayo yalikuwepo kama corona na mengine ambayo yamepita dunia nzima.
Ya, kwanza kabisa kama ulivyosema ni kweli kumetokea na mlipuko wa magonjwa ya mlipuko ambayo kwa kweli kwa mfano kama ugonjwa wa corona ulivyokuja ni ugonjwa ulikuja hatujajiandaa, na sio sisi tu Tanzania au Biharamulo, ni dunia nzima ilikuwa haijajiandaa kupata mlipuko wa ugonjwa wa namna ile, na kwa hiyo hata sisi watu wa huduma tuliupokea ule ugonjwa kwa taharuki, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, watu hatujui namna ya kuutibu. Kwa hiyo kila mtu akawa na taarifa yake, na kwa bahati mbaya sana kwa serikali iliyokuwepo kipindi kile ilikuwa ngumu sana kukubali kwamba ugonjwa wa corona ulikuwa ni ugonjwa na ungeweza kutibiwaje. Kwa hiyo ulisikia mambo ya wanasema tujifukize na kadhalika na kadhalika, tukashindwa kufuata miongozo ya kimataifa.
Nyungu.
Kwa hiyo ni ugonjwa ambao kwa kweli utusumbua sana, hasa sisi watoa huduma. Lakini baada ya serikali ya awamu ya sita kuingia tu mambo yalibadilika. Kwa hiyo tuliruhusiwa hasa kutumia zile guidelines za shirika la afya duniani. Kwa hiyo tukafanya kama wanavyofanya wengine kidunia. Mheshimiwa Rais akaruhusu watu wapate chanjo.
Chanjo.
Mheshimiwa akaruhusu sisi wahudumu wa afya tupate training kuhusu namna ya kuwahudumia wagonjwa hawa, vifaa vikanunuliwa, kwa mfano kama maski, kama mitungi ya gesi na kadhalika. Na kwa kulikuwa na mabadiliko baada ya serikali hizi kubadilika. Kwa Biharamulo tunayo magonjwa mengi, lakini ugonjwa unaoongoza sana hapa ni ugonjwa wa malaria. Na ukiangalia wagonjwa wanaolazwa, wagonjwa wanaotibiwa na kurudi nyumbani, ugonjwa wa malaria muda wote unaongozwa, ukifuatiwa na ugonjwa wa maambukizi kwenye mapafu na magonjwa mengine, kwa mfano kama ugonjwa wa utapiamlo. Bado mmesikia kwenye takwimu za nchi hii Biharamulo kwa mkoa wa Kagera inaongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi wenye utapiamlo, na sio kwamba vyakula havipo, shida ni iko kwenye watu hawajui namna ya kuandaa chakula bora.
Upangiliaji.
Kwa hiyo bado tuna changamoto. Na upande wa malaria, watu wanaugua malaria sana kwa sababu hawatumii vyandarua, lakini ukiangalia wilaya ya Biharamulo imezungukwa na vichaka vingi. Kwa hiyo kinachopaswa kufanyika hapa ni watu kupata elimu ya namna ya kujikinga, kwa sababu kujikinga huwa gharama yake ni ndogo, gharama ni kwenye kutibu. Mtoto usipompa chakula chenye virutubisho mbalimbali akipata utapiamlo, namna ya kumtibu ni gharama zaidi kuliko ambavyo ungempa vile vyakula. Kwa hiyo nadhani tunapaswa tujikite kwenye kuelimisha jamii. Tunaposema chakula bora ni kipi, tuelimishe jamii namna ya kujikinga na ugonjwa wa malaria, namna ya kuwakinga watoto wasipate maambukizi kwenye mapafu na kadhalika na kadhalika.
Sawa, ni hatua gani sasa ambazo, maana umezungumzia hayo ndio maradhi ambayo yamekuwa sumbufu, mfano malaria, utapiamlo.
Labda kwenye kuhakikisha elimu inatoka, labda ni njia gani ambayo mnaiona ni sahihi au mmeshaitumia ili kuwafikia moja kwa moja, kwa sababu wananchi ama raia wao wanasubiria maelekezo ya kidaktari na ushauri pia. Kwa hiyo ni njia gani ambazo labda mmezitumia tayari ama mmeziandaa kuzitumia?
Suala la elimu kuhusu afya, hasa afya ya binadamu, ni kitu cha mwendelezo. Kila siku lazima tutoe elimu kuhusu namna ya kujikinga na magonjwa mbalimbali, namna ya kuandaa chakula kwa ajili hasa ya watoto, kuhusu akina mama wakibeba mimba kuja kupata huduma hospitali na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji wakati wote liongelewe, kwa sababu pia kuna magonjwa mengine mapya ya mlipuko yanatokea. Kwa hiyo kama hospitali mgonjwa anapokuja tayari anaumwa, pamoja na kwamba tunamtibu, lakini tunamueleza nini cha kufanya ili asiugue tena akarudi. Kwa mfano kama mtu amekuja na malaria, mnapokuwa mmemtibu akapona, kabla ya kumruhusu kwenda nyumbani lazima mfundishe namna umuhimu wa kulala ndani ya chandarua, umuhimu wa kwa mazingira ya nyumbani kwake kuyafanya yawe masafi, umuhimu wa kutokuacha yale mazalia yote ya umbu yawepo na magonjwa mengine. Au kwa mfano mama anapojifungua hapa hospitalini, tunamwambia umuhimu wa kutobeba mimba mara kwa mara, tunamwambia umuhimu wa kuja hospitalini mtoto anapopata changamoto yoyote na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo na ninyi waandishi wa habari muendelee kutusaidia kupeleka hizi elimu za afya, kwa sababu swala la afya mara nyingi watu hawalitilii maanani, lakini bila afya huwezi kufanya chochote. Bila afya huwezi hata tunayofanya hatuwezi kuwa tunafanya. Kwa hiyo ni muhimu jamii ikajua namna ya kujikinga na magonjwa mbalimbali, lakini pia serikali imeboresha. Mimi wakati naanza hapa kazi mwaka 2009, wilaya nzima ilikuwa haina kituo cha afya. Haina kituo cha afya na ilikuwa na hospitali moja tu. Tunavyozungumza leo tayari tuna vituo vya afya vitatu vinafanya kazi. Tuna Nyakahura, tuna Nyakanazi, tuna Nemba. Lakini hospitali ilikuwa hii moja. Juzi mmesikia imefunguliwa hospitali nyingine hapo Katoke. Kwa hiyo serikali inazidi kuboresha huduma za afya kwa kujenga vituo vipya vya afya. Kwa ni vizuri wananchi wakaambiwa kwamba hivi vituo vya afya na hizo hospitali zinajengwa kwa sababu yao na wazitumie. Yasiwepo tu majengo alafu hayana watu. Kwa hiyo wananchi waambiwe umuhimu wa kwenda kutibiwa wanapokuwa wanaugua. Lakini pia na sisi wahudumu sasa, kazi yetu, majengo yapo, serikali imeboresha inaleta dawa, na sisi lugha zetu ziwashawishi watu kuja kutibiwa kwetu. Si unakuta mgonjwa anathamini kupata huduma kwa mganga wa kienyeji kwa sababu ya lugha nayo nzuri anayoipata kule kuliko sisi sasa. Sisi baada ya kuwahudumia vizuri tunawakatisha tamaa, matokeo yake hawaji kupata huduma kutoka kwetu.
Kwa unyenyekevu
Kwa hiyo ni sehemu zote sisi wahudumu wa afya tubadilike, lakini pia na jamii pia ibadilike.
Sawa. Nina swali hapa kutokana na baadhi ya sehemu kumekuwa na baadhi ya hospitali unakuta watu kijiweni wakikaa na baadhi ya watu wengine wanalalamika kwamba wakienda wahudumu unakuta, maana uligusia hapo kwenye unyenyekevu, unakuta mhudumu, mtu ana shida labda ni mzee, umri wake umeenda, anahitaji huduma, akifika pale mhudumu amekaa labda na chati, wanamrusha anaenda kule rudi huku. Vipi kwa upande wako hapa?
Nadhani nilizungumzia vizuri kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hawa wahudumu hawa tunaoona wanatoa huduma ni watoto wetu. Kwa tabia wanazozionyesha ndivyo tulivyowalea. Ndivyo tulivyowalea. Kwa hiyo jamii yote sasa hivi kwa kweli tunapaswa tubadilike. Tumetawaliwa na simu. Unayoyasema ni kweli, mgonjwa anakuja kumwona daktari, baadaye daktari amsikilize mgonjwa, yeye yuko busy, yuko na chat kwenye simu, baadaye nesi amsikilize mgonjwa, yuko na chat kwenye simu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, kwa mfano kama hapa kwetu, baada ya kugundua tatizo hilo, tumefunga CCTV kamera, tumefunga karibia kamera 30 kufuatilia tangu getini mgonjwa anavyoingia mpaka anatoka, amehudumiwaje. Lakini pia tumeweka muda kwamba tumejiwekea, kwa mfano tumeanza na kitengo cha bima, tunataka mgonjwa tangu anapoingia mpaka kuondoka, kama ni magonjwa ya kawaida asizidi saa moja. Maana kwamba huyu mgonjwa amekuja anapaswa apate huduma, arudi kufanya shughuli nyingine. Lakini pia kila siku asubuhi tunakaa na watumishi kuwaambia Umuhimu wa kutumia lugha nzuri kwa wagonjwa, kwa sababu mtu anayekuja hospitalini tofauti na mtu anayekwenda benki. Mtu anayekuja hospitalini amekuja kwa saa anaumwa na anasikia maumivu, kwa hiyo hawezi kuwa sawa kichwani. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine kwa sababu ana maumivu anaweza akakujibu daktari vibaya. Sasa wewe kazi yako daktari ni kumrudisha kwenye
Kwenye hali yake,
umtolee yale maumivu alafu umueleze vizuri akuelewe. Sasa bahati mbaya sasa tuna madaktari, kuna wauguzi wanaotokana na jamii zetu ambazo hazina, Tumezilea wenyewe.
Tumezilea wenyewe.
Kwa hiyo ninasema jamii nzima ikibadilika, hata watumishi hao watabadilika kwa sababu wanatokana na jamii hizi. Na sio kwenye afya peke yake, hata kwenye maeneo mengine. Hata kwenye maeneo mengine.
Sawa, labda ni vipimo gani vikubwa ambavyo vipo hapa katika hospitali hii na vingine labda mmevikosa?
Unajua tunaendelea kuboresha huduma za afya kama nilivyosema, serikali inaendelea kuboresha, na kati ya maeneo ambayo yanaboreshwa ni pamoja na upatikanaji wa dawa na vitendanishi kwenye maabara, ili mgonjwa anapokuja basi uwe na uwezo wa kupima, kugundua kila kitu, ili yale ambayo hamna uwezo nayo ndio sasa mpe rufaa kwenda kwenye hospitali kubwa zaidi. Kwa hiyo hapa tumejitahidi karibia kwanza vipimo vyote muhimu tunavyo, lakini pia tumeongeza na vipimo vingine ambavyo kwenye hospitali nyingine havipo. Kwa mfano kama vipimo vya kuotesha wadudu, inaitwa culture and sensitivity, tunapiga ultrasound, tunapiga x-ray, naye tunapima figo, tunapima maini na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo vipimo vingi tunafanya, ni vichache tu ambavyo hatufanyi.
Hongereni sana, maana mara ya kupima figo, ini na ni vipimo vikubwa sana.
Ya, ni kweli. Ukiangalia kwa mfano kwa takwimu zilizopo saizi, magonjwa yasiyoambukiza yanaanza kuja juu. Magonjwa kama shinikizo la damu lililopanda juu, magonjwa kama ya kisukari. Sasa magonjwa haya mara nyingi yanakwenda kuathiri figo, ini na kadhalika. Kwa hiyo kwa kuliona hilo tukasema ni vizuri tukaboresha ili eneo, ili mgonjwa kwa mfano wa mwenye kisukari au mwenye shinikizo la damu kwenda juu anapokuja, mjiridhishe, je, figo hazijaharibika, ini bado liko salama na kadhalika na kadhalika, ili mkigundua kwamba tayari imeshaanza kupata changamoto, mjue cha kufanya, kama ni kumpa rufaa kwenda hospitali kubwa. Na bahati nzuri kama nilivyosema, serikali inazidi kuboresha, imejengwa hospitali kubwa ya rufaa Chato ya kanda. Kwa saizi nadhani muda si mrefu tutaanza kuwapeleka tena wagonjwa Bugando, watakuwa wanakwenda Chato. Lakini pia na sisi tumejiwekea hapa, kila baada ya miezi miwili tunapata madaktari bingwa kutoka Bugando ili waje waone wale wagonjwa ambao wangewafuata Bugando, basi wale madaktari wanawafuata hapa. Na yote hii ni kwa kuwasogezea huduma wananchi wa Biharamulo na maeneo mengine yanayozunguka Biharamulo.
Sawa, kwa kumalizia sasa, labda ni vitu gani ungependa kumwambia mtazamaji wa Simamia TV, lakini pia mwana Biharamulo ambaye miongoni mwao huwa wanakuja hapa kutibiwa kwa sababu hii ndio hospitali kubwa wilaya nzima, unamwambia kitu gani?
Moja niseme kama nilivyosema, tumeendelea kuboresha huduma. Kwa mfano kwenye kitengo cha bima ya afya tumehakikisha kwamba mgonjwa wa bima ya afya anapokuja kutibiwa, anatibiwa, anapata huduma eneo moja lile lile. Ya maana yake anasajiliwa hapo, anamuona daktari hapo, anapata vipimo vya maabara hapo, anapata dawa hapo hapo na kadhalika na kadhalika. Lakini pia tumeongeza watumishi ili asichelewe sana. Kwa hiyo nachowaambia wanajamii ya Biharamulo, tusiogope kuja kuitumia hospitali yetu. Hiyo hospitali ni ya umma, imejengwa kwa ajili ya kuwahudumia wana Biharamulo lakini na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo tuitumie. Inapotokea changamoto, simu zetu tumeziweka maeneo mbalimbali. Inapotokea changamoto hujapata huduma iliyo bora, hebu tuambie ili hiyo changamoto tuweze kuitatua, na yote kwa yote Tanzania apate huduma iliyo bora na aweze kufaidi matunda ya kodi zake.
Sawa, mimi naomba nimalizie na swali moja tu. Kwanza, mmewezaje kuwa na huduma bora? Kwa sababu ukiangalia nje mna majengo mazuri mengi na makubwa, lakini vile vile hata ndani kuna sehemu ya kupaki magari. Inamaanisha kama mgonjwa hata akija na usafiri wake anaweza kuingia, tofauti na baadhi ya kuna hospitali teule za wilaya, siwezi kuzitaja majina, lakini unakuta hospitali ipo, lakini unaambiwa wagonjwa na wanakuja kuangalia wagonjwa gari zao wanapaki nje kabisa, isipokuwa wahudumu tu wa hospitali wanapaki ndani. Mliwezaje labda kufikia viwango hivyo ambavyo wengine wanavishindwa?
Moja, kama kawaida ni utashi.
Utashi, mkipanga kufanya kitu mkifanye. Kwa tulichokifanya cha kwanza ni sisi viongozi kukaa na watumishi kuwashirikisha tunachotaka kukifanya ni nini. Moja, tunataka kuboresha huduma za hospitali. Sasa tunaboreshaje? Ni ukishaboresha huduma unahitaji fedha. Sasa tunapata wapi fedha? Moja ni kudhibiti mapato ili muweze kupata hela za kutosha. Mkishapata hela za kutosha, hata majengo na sehemu nyingine kama ulivyosema, sehemu za parking ni rahisi kuziboresha kwa sababu tayari una fedha mkononi, kuziba zile nyufa. Kwa hiyo tulichokifanya, tulifunga mfumo wa matibabu ambao kwa kweli umetusaidia kudhibiti upotevu wa fedha. Zamani mtu alikuwa anakuja anatoa fedha kwenye korido, anatibiwa, anaenda nyumbani. Siku hizi huwezi kutibiwa kama hujapitia kwenye mfumo. Na ukishapita kwenye mfumo ni rahisi kujua fulani kaja hapa ametibiwa kwa kiango, kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo imetusaidia kupandisha mapato, lakini pia tumeboresha kama nilivyosema eneo la bima ya afya. Zamani nadhani mwaka jana mwezi wa 6 kabla hatujaboresha, tulikuwa kwa mwezi tunapata wagonjwa wa afya wa bima ya afya kama 800. Sasa hizi tumefika kwenye wagonjwa 1250. Tulikuwa tunaweza kukusanya kama milioni 15 za bima ya afya. Siku hizi tumefika kwenye milioni 35. Kwa hiyo ukionyesha utashi, haya mambo yanawezekana. Ni watu kuwa committed basi na kuamua kabisa kwamba sasa hapa tunataka tuboreshe huduma.
Malizia kwa majina yako.
Mimi naitwa Dr. Gresmus Ssebuyoya. Kama nilivyosema ni mganga mkuu wa hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo, hospitali ambayo ilifunguliwa rasmi mwaka 1969. Ni hospitali inayomilikiwa na Kanisa Katoliki jimbo la Rulenge Ngara. Lakini basi jimbo liliingia mkataba na halmashauri ya wilaya ya Biharamulo ili basi hospitali itumike kama hospitali ya serikali, yani ifanye kazi kwa niaba ya serikali kuwahudumia wana Biharamulo. Na niko hapa sasa mwaka wangu wa 13 kama mganga mkuu, kwa hiyo bado nipo. Asante sana.
Mimi nikushukuru sana dokta, na naamini tutakuja kutembea siku nyingine ili kupata kujua mawili matatu, lakini pia niwapongeze kama hospitali kwa sababu huduma ni nzuri na tumeona wenyewe, tumejionea. Kwa hiyo wananchi kama walivyowaambia wasione tabu, hata wananchi wa jirani pia, wilaya jirani pia, si wanaruhusiwa kuja?
Wanaruhusiwa kuja. Kila Mtanzania anaruhusiwa kuja.
Wanaweza kuja kwa sababu pia huduma kama ni bora lazima wazifuate. Asante sana.
Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, huyu alikuwa ni Dr. Gresmus Ssebuyoya ambaye ni mganga mkuu hapa katika hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo. Amezungumzia mambo mengi sana, naamini utakuwa umenielewa vizuri na umemuelewa yeye hasa, kwa sababu mimi siwezi kuongezea kitu chochote. Mimi ni Mwafrika, nyuma kamera kwa Uncle G. Endelea kufuatilia Simamia TV, tunaripoti kutokea katika wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera nchini Tanzania. Asante.